Hii hesabu ni ngumu. Si tu nimetoka tu kufundishwa sai sai. Mbona sasa lakini najua brother yangu ajua. IANO. IANO.
Yes.
Njoo usaidie homework kidogo hapa nimesahau.
Brother, shida yako ni nini? Wewe si juzi mmeenda shuleni.
Eh.
Sasa ni nini mbaya?
Yaani nimefundishwa leo leo lakini nimesahau.
Umesahau nini?
LCM.
LCM.
Eh.
LCM ni kitu basic. Kitu basic. Kwanza kwa mtihani utauliza what is LCM? What is LCM?
LCM. LCM ni least common multiple.
Least common multiple.
Eh.
Wacha mimi nikwambie bro. Sisi wakati wetu hatukufunzwa hesabu. Mwalimu alikuwa anakuja class ana detect notes. Wewe ukitoka pale ushashika ile hesabu.
Eh. Sawa.
Umeniget?
Eh, get.
Sasa
Eh.
what is mathematics?
Mathematics.
Yes.
Mathematics is a subject.
No, you are wrong. Mathematics is the study of numbers. Notes. Hizo notes za hesabu utaulizwa kwa mtihani. Sasa niambie hiyo swali gani imekushinda?
Swali hapo, swali ya LCM hapo, work out the LCM of the following numbers. 24 and 48.
24 and 48.
Eh.
Hiyo hata naweza ifanya hapo kwa mkono. Leta uone. 24. 24 and 48.
Eh.
Bro, hii huwezi.
Yaani naona kama wanadanganya, maana tuliambiwa na mwalimu wetu tufanye hivi, tuchukue 2 2 times 2.
Huwezi. Sikia, achana mwalimu. Achana mwalimu. Mimi sasa ndo mwalimu wako.
Eh.
Na nakufunza sahihi. Hesabu haihitaji kuandika. Hesabu inahitaji kufanya kwa akili. Ndio kwa mtihani ufanye nini? Ushike ile concept. Sawa?
Sawa.
So, LCM ya 24 na 48. Unachukua namba ambayo inaweza divide 20, 24 na 48 without what? A remainder.
A remainder.
So tukiangalia hapo namba gani inaingia kwa 20, 24 na 48 without a remainder?
Ni 2.
2.
Eh.
So 2 inaingia kwa 24 mara ngapi?
Mara 12.
2 inaingia kwa 48 mara ngapi?
Mara 12.
Sasa mimi wakati wangu wa hii hesabu nilikuwa napiga 100. Sema 100.
100.
Nilikuwa napiga 100. Mpaka karatasi yangu ilikuwa napelekwa class 7 kumakiwa. Lakini wewe juu huwezi nielewa kwa sababu haukuwa. Swali lingine.
36 na 60.
36 na 60. Sasa hapo tujaribu 3.
3 kweli? Ama mpo mdanganya. Si 36 na 60 naweza kudividiwa na 2.
Lakini si 3 ni namba ndogo.
Ah ah.
Hatujaribu 1.
1. Hapo ndo mdanganya kabisa. Hapo kama nimefloat hapo.
Bro, mimi nakwambia tulia. Mimi nikuonyeshe hesabu. Unajua hii hesabu, mimi hii hesabu nilifanya na 3 na nikapata jibu. Sasa juu wewe unashindana, wacha tutumie hiyo 2.
Ah.
2 inaingia kwa 36, inaingia, si ndio?
Yeah.
Mara ngapi?
18.
Mara 18, haina remainder, si ndio?
30.
60, 2 kwa 60 mara 30, haina remainder.
Yeah.
So unaona mimi ni bazuu bana. Swali lingine ya swali tatu za mwisho uone venye mimi ni mathematician.
30, 54 and 72.
Bwana. 30, 54, 72.
Yeah.
Hii hata kama nimefunga hivi macho hivi naifanya.
Fanya basi.
Mimi kama ningekuwa wewe singetumia 2.
Ungetumia?
Singetumia 1.
Ungetumia 3.
Mwanafunzi mwerevu si yule mwanafunzi mwenye lazima apate jibu kama wengine.
Unapata jibu different ndio mwalimu akufunze vizuri. Mimi singetumia 2, ningetumia 3. Kwa sababu gani? 3 kwa 30 ni ngapi?
Mara 10.
Sinjibu hiyo 10. Lakini huwezi elewa. Lazima ukae chini ufanye nini? Uifanye. Ndio maana wewe una si 3.
Eh.
Unaenda 2 2 3 3 ndio ufike kwa nini? Kwa 1. Ya mwisho
24, 36 and 54.
24, 36 and 54.
Yeah.
Hapo mimi natumia 2.
2.
2.
2 peke yake.
Natumia 2 mpaka chini. 2 2 2 2 2 2 mpaka hapo chini.
Hakuna 3.
3. Achana 3.
Si
3 3 ni even number.
3 ni even number ama odd?
Even number haiwezi ingia kwa odd number. Ushaona even number inaingia kwa odd number? Wapi? Fanya hapo even number na odd number wapi?
3 plus 2. 5.
Uongo. Uongo. Hiyo hii mwalimu alikudanganya.
Odd number plus even, you get odd. Even plus odd, you get odd.
No. Sisi tuliambiwa even numbers you can divide by 2 without a remainder. Umeona? Mimi hesabu hainishindi. Mimi ndo nashinda hesabu. Umenielewa?
Make no get.
Umeniget?
Eh.
Asante. Sasa kwa hesabu. Kwa hesabu.
Eh.
Hauwezi fanya hesabu bila knowledge yangu. Sema knowledge yangu.
Knowledge yako.
Knowledge yangu ina apply kwa hesabu. Wewe mbona walisema ukienda shule unanyoa nywele?
Kwa sababu akili ni nywele. Hapo wapunguza nywele ili akili ipate fresh air.
Akili ipate fresh air. Yes. Lakini mimi singenyoa. Niulize kwa nini?
Ili uweke pen hapo kwa nywele.
Ah, bro, wewe bro unachemsha. Ndio nirudishwe nyumbani. Nikunywe chai yangu. So ule mtu unamwambia.